Waheshimiwa wabunge, mnajadiliana mambo ya msingi sana, lakini punguzeni sauti moja. La pili, wale mnaoongea na simu mnaanza kuongea kidogo kidogo, baadaye zinapanda. Nadhani wajumbe sijui wanawasumbua huko. Lakini sasa waheshimiwa wabunge ambao lazima mzungumze na simu, basi nenda nje ili ukitiwa hasira zile upandishie ukiwa nje kuliko humu ndani. Lakini wakati huo huo tupunguze basi sauti kidogo, tupunguze sauti. Tunajadiliana mambo ya muhimu, lakini tupunguze sauti kidogo. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rita Kabati na nampongeza kwa kuendelea kuwapigania wananchi wa mkoa wa Iringa na kwa eneo la Kilolo ambayo kata ile aliyohitaji inatoka katika jimbo la Kilolo. Mheshimiwa Spika, tutatuma wataalamu wetu kwenda kufanya tathmini na kujiridhisha hali halisi ya upatikanaji wa maji, na baada ya hapo serikali itachukua hatua stahiki ya kuwafikishia huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, niwaombe tena kwa sababu mnayo hiyo ruhusa. Waheshimiwa wabunge, niwaombe tena tupunguze sauti ili tuweze kusikia michango inayotolewa na wenzetu. Tupunguze sauti. Kama ni lazima kuwa na kakikao kadogo, mnaruhusiwa kwenda nje. Na wale wa simu niwakumbushe tena, narudia rudia na bado nawaona wanazungumza na simu. Sasa mtaniwia radhi, tuko mwishoni mwishoni kidogo, lakini nitawajulisha fulani, nenda kaongee na simu nje kama huyu ninayemuona hapo. Ama niwaelekeze wazee wa kamera waanze kuwaelekeza ili ukishajiona ndo utoke nje. Tupunguze sauti, tusikilizane. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rita Kabati na nampongeza kwa kuendelea kuwapigania wananchi wa mkoa wa Iringa na kwa eneo la Kilolo ambayo kata ile aliyohitaji inatoka katika jimbo la Kilolo. Mheshimiwa Spika, tutatuma wataalamu wetu kwenda kufanya tathmini na kujiridhisha hali halisi ya upatikanaji wa maji, na baada ya hapo serikali itachukua hatua stahiki ya kuwafikishia huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ni lini serikali itaanza utekelezaji wa mradi wa usambazaji wa maji katika kijiji cha Wila na kata ya Idukilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na namshukuru sana kakaangu Butondo na kwa kazi kubwa sana ambayo anaendelea kuifanya katika jimbo lake la Kishapu. Ameendelea kuwa sauti ya wanakishapu kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa upande wa eneo la Wila, upande wa Wila liko katika utekelezaji wa miradi ya P4R na ambapo inatarajiwa kuanza mwezi wa 7, ambapo tunaamini kwamba mradi huu utakimbizwa haraka kulingana na kwamba mahitaji ya wananchi katika eneo hilo ni ya muhimu sana. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba uvute subira kidogo, utekelezaji utaanza mwezi wa 7. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Kikoyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kata ya Buganguzi wilaya ya Muleba tuna mradi mkubwa wa maji ambao tumepata bilioni 3, lakini unasuasua kidogo, tumefikia hatua asilimia 99, imebaki kidogo tu kwa madai ya mkandarasi. Naomba kauli ya serikali juu ya utekelezaji, umaliziaji wa huo mradi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na mshukuru sana kakaangu mbunge wa Muleba Kusini. Mheshimiwa Spika, mradi ukishafika asilimia 99 ni sawa sana kwamba mradi umeshakamilika. Kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vinasubiriwa kukamilishwa ili uanze kutoa huduma kwa wananchi. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Waziri wa Maji kumwelekeza RM mkoa wa Kagera kuhakikisha kwamba anaenda na kupata taarifa na atufikishie wizarani ili tuone kwamba ni wapi palipokwama kukamilisha mradi huo. Lengo ni kwamba wananchi wa Muleba Kusini ambao Mheshimiwa mbunge amekuwa akiwapambania sana wapate huduma ya maji safi na salama kutokana na mradi huo ambao Daktari Samia Suluhu Hassan alilizia kutoa zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Mheshimiwa Spika, tunaomba Mheshimiwa mbunge aendelee kuvuta subira, tutalifanyia kazi na tutampatia majibu. Asante sana Mheshimiwa Spika.